Uzima na amani. Haleluya. Kwa Mungu anatuwazia mema. Haijalishi yani how you feel in your heart, you have to know Mungu anakuwazia mema. Wewe unakiri haya maneno, Bwana ananiwazia mema. Anasema maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, si mawazo ya mabaya, ila ni mawazo yaliyo mema, kuwapa tumaini siku zenu za usoni. Tusimame tumshukuru Mungu wote pamoja, tumwambie Bwana tunajua unatuwazia mema. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tutaimba hivi, maneno ya ni machache tu. Tuseme nini Bwana kwa wema wako uliotutendea sisi pale Kalvari? Tukulipeni kwa wema wako uliotujalia sisi, yaliyo juu ya fahamu zetu, si kazi ya akili zetu. Wewe wafanya kwa niaba yetu, wewe ndiwe mtoshelevu wetu. Tuseme nini Bwana kwa neema yako uliyotupa sisi Bwana. Haleluya. Amen. Ninaanza kusikia joto. Twende tupashe kidogo. Nakumbuka kitabu cha Mathayo 6, tunasubiria hawa vijana. Mathayo 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Alafu anasema hivi, anasema kwamba msisumbukie miili yenu, mle nini ama mnywe nini, maana hayo ndio wanayosumbukia watu wa mataifa, lakini ninyi mtafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote yote mtazidishiwa. Je, nyinyi si zaidi ya mashomoro? Kwa Kiingereza wamesema sparrows, ndege wadogo wadogo. Je, nyinyi sio zaidi ya wale ndege wadogo? Je, sio zaidi ya wale yale maua ya kondeni ambayo Bwana ameyapamba kwa rangi? Kuna namna yapo pale, hayafanyi chochote ila yamepangwa vizuri sana kuliko hata mavazi ya Suleiman. Je, nyinyi si zaidi ya hayo? Na mkijua kwamba nyinyi ni zaidi ya hayo, msisumbukie jambo lolote, mle nini ama mnywe nini, kwa sababu hiyo